Huyu nani?
Hivi wewe nani? Mbona unanishobokea?
Simba. Huyu ni nani?
Sasa mbona unaondoka?
Hivyo mwanaume gani hautosheki? Usiku mzima unataka. Wewe umeumbwaje wewe?
Wewe suluhu unanidharau kwamba mimi siwezi. Eh? Umekiona cha mtema kuni? Nimekupelekea moto? Ah?
Baby.
Ah, mke wangu.
Naomba basi ruhusa niende sokoni.
Ah, utakwenda sokoni?
Ndio mume wangu.
Sawa mke wangu, nenda lakini usichelewe kurudi. Si unajua nataka niwahi kazini.
Sawa mume wangu.
Okay, poa.
Sasa vipi? Umemfukuza shemu nini?
Huyo sio shemeji yako, ila kajipendekeza tu, nimepita naye. Alafu sema kilichokuleta.
Ah, blaza, kama unavyonijua mimi nilikuwa napita tu.
Ole wako hii kitu isambae mtaani, maana na vya kujua.
Usiwaze, sio michongo yangu. Nishaga achaga vipi lakini? Shemeji yupo?
Akuhusu.
Mke wa mlinzi amepakawa na penzi la dudu washa. Du du du. Dudu washa. Du du du. Dudu washa. Du du du.
Vipi tena? Mbona haraka?
Shoga yangu aliyonikuta huko.
Yapi hayo?
Nakuja kusimulia baadaye. Ngoja niende kwanza nyumbani nikapumzike.
Na upo ovyo kweli, sio kawaida yako. Ah.
Ah, bro. Habari nimekuona.
Una maana gani kusema hivyo?
Vipi lakini umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Nimetoka kazini. Wewe unajua kwamba mimi ni mlinzi, nafanya kazi ya ulinzi.
Ah, kweli. Nenda kapumzike. Nisije nikakuua.
Sijui ukaniua.
Johari, mbona umekuwa mgumu kiasi hicho? Nimekuwa kulia kila siku kwa ajili yako.
Hivi wewe Simba, nikwambie mara ngapi ndio leo kwamba mimi ni mke wa mtu jamani?
Eti mke wa mtu. Mke wa mtu bongo.
Maana usiku wako umeingia.
Nisije nikakuua. Usiku wako umekaribia. Ana maana gani?
Mbona mashori wengi tu hapa wanapelekewa moto?
Sikia nikwambie wewe, ni hao hao malaya lakini sio mimi. Sijui unanielewa?
Ila we Johari, naamini ipo siku nitakupata tu.
Hata kwa dawa na hapa hauniwezi.
Atakaa sawa.
Penzi anamchiti mumewe kwa sababu ya huyu jamaa.
Wewe wanangu.
Oh.
Wa hivi mmeuona uzi wa Manchester uliotoka sasa hivi?
Jamaa anatamba sana, rangi gani huo?
Sawa. Wewe uzi mtamu kinoma mwanangu. Yaani ni uzi fulani hivi mwekundu sawa? Alafu kuna mistari mieusi hivi.
Oa. Huo uzi mwanangu uongo huo. Wa Man City wewe umeuona?
Hiyo ni rangi gani?
Wa shebi anaongea nini huyu?
Sema nini ule pale uzi umetulia.
Wewe machali.
Oh.
Umemwona jamaa aliyopita hapa sasa hivi?
Gani?
Ah. Huyo jamaa anapenda mademu hatari. Bongo mtaani wanamuita Dudu Washa.
Nimeamini mapenzi ni upofu jamani. Huko mtaani watu wanakimbizana jamani.
Mke wangu. Mke wangu.
Kuna kijana mmoja wanamwita Dudu Washa.
Fungua mlango.
Mapenzi ni njia isiyoonekana mwisho wake.
Mke wangu. Yaani ndio unalala mpaka muda huu kabisa.
Hey, si unajua uchovu wa kulala peke yangu hani.
Nimegonga sana mlango ujue.
Alafu baby, leo si utanipa utamu wa sukari?
Na wewe nawe. Yaani muda wote unawaza ngono tu, ngono tu.
Huyu jamaa kama ana itikadi za hivi, mimi namuona mshamba. Hapo anawezaje?
Ah, mimi nakwambia, huyo akimtaka hata demu wako anapita naye.
Ah, hivi unamjua demu wangu mimi? Ana msimamo kinyama yani. Ana msimamo kinyama, yani hawezi.
Chali, mimi nakwambia, ipo siku utakumbuka maneno yangu.
Ah, hayo maneno ya wahenga babu hayo.
Yaani hujui mtu kachoka.
Acha basi.
Sasa niache nini sasa? Mimi nimechoka bwana, kaendelee maji.
Nilikuwa nakupima tu. Maana hata kazi yenyewe huwezi.
Bwana ile lungu langu weke ndani huko.
Madada mtaani wameanzisha safari isiyojua mwisho wake. Haya mapenzi tunayapeleka wapi jamani? Ni nani, ni nani, ni nani asiyemjua Dudu Washa? Ni nani, ni nani, ni nani asiyemjua Dudu Washa?
Vipi mume wangu? Mbona umeshtuka ghafla?
Mke wangu, nimeona unakimbizwa na simba.
Pole mume wangu.
Asante.
Sasa mimi nataka nitoke niende vikobani.
Hapana mke wangu, mimi nakuomba tubaki hapa hapa nyumbani leo. Sawa?
Kwa nini nisitoke? Na leo ni siku ya kupokea mchezo.
Baby, unaweza kuwapigia simu akutumia kwenye akaunti yako au kama vipi kuna mwenzako basi akuchukulie pesa utaipata hapa nyumbani. Kwani kuna tatizo?
Kuna nini leo? Sheria hairuhusiwi kutuma pesa wala kuchukuliana.
Baby, mimi ndo nimeshasema sasa.
Ah, bro. Naona kama kawaida yako unazidi tu kuwapelekea moto.
Wewe kaka unasemaje?
Ah, dada. Ah, sio matangazo ya vifo.
Hivi wewe, nimekuonya mara ngapi kwamba usipende kunifuatilia? Kwani unapenda kunifuatilia wewe? Au wewe mchawi nini?
Ah, kama unavyonijua mimi nipo vile vile tu. Hadi huu naye.
Hamna mtu kutoka hapa nyumbani.
Hebu niambie, umeota nini?
Nimekwambia hamna kwenda kwenye vikoba. Full stop. Kaandalia maji ya kuoga.
Kaka samahani.
Baby, hebu achana naye.
Mpenzi, kumbe siku hizi unanichiti.
Kwenye mahusiano lazima uwe kipofu.
Wewe, hebu potea, jikatae.
Mke wangu,
Ambie mume wangu.
naomba mimi niende barabarani, maana kuna rafiki yangu anipigia simu, kuna mishe tukafanye.
Sawa mume wangu, lakini usichelewe kurudi.
Usijali mke wangu,
Si unajua ninavyoogopa kukaa peke yangu.
nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa? Bye sawa.
Haya. Uende salama.
Ah, asante.
Sawa. Fadhali ameenda. Muda wangu sasa. Una mimi nikajivinjari, akirudi na mimi nitakuwa nisharudi.
Oya Nyanda. Nyanda. Nyanda, nisubirie hapo.
Inakuwaje bro? Kwa kama kawa.
Kama kawaida.
Niambie.
Nakumbuka kuna siku uliniita na mambo fulani hivi uliniambia. Sasa nishindwa kuelewa yale, unaweza kurudia tena kuniambia
Yaliyopita si ndwele. Jange ajayo.
Mambo shoga yangu. Poa vipi? Safi. Zatoka siku ile.
Salama tu. Niambie.
Siku ile ulikuwa unatoka wapi? Maana ulikuwa unakimbia kimbia sana.
Ah, siku ile nilikuwa nimetoka kwa Simba shoga yangu.
Kwa Simba? Na mume wako?
Niliamua nibadilishe ladha ya chakula, maana nilikuwa namchukulia kawaida sana.
Ikawaje?
Yule jamaa anaweza kazi. Sikutegemea.
Kuona maanisha ulala huko kwa Simba?
una maana gani kusema hivyo?
Unajua kuna kauli moja inasema, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Yaliyopita si ndwele. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Huyu jamaa mbona kabla kuna kitu anachokijua huyu? Atakuwa anafahamu nini?
Shoga yangu sasa ningefanyeje?
Sungedeti afu ukarudi kulala kwako.
Yaani yule jamani, yaani nimetokea na yaani namuwaza na yaani mawazo haishi kichwani. Nafikiria sio amenipa nini.
Wewe shoga yangu. Utuliaje umekuwa.
Shoga yangu acha niende maana wewe una maneno mengi.
Ni nani, ni nani, ni nani asiyemjua Dudu Washa?
Baby, kiukweli ni mtamu sana.
Abe.
Kwa mapenzi unaonipa, mwenzio, nazidi kuchanganyikiwa.
Kweli baby. Mimi nataka hadi msahau mkeo.
We mwanamke, utanimaliza mimi. Hivi wewe mtoto wa kitanga nini?
Amna baby. Sema nini? Mimi nimefundwa nikafundika. So unajua nakupaga moto moto.
Unaonekana mtoto wa kike uko smart.
Penzi changu.
Baby, mbona nasikia kama sauti ya mke wangu huko nje?
Cha mke wako?
Ndiyo.
Sikio yako mabovu.
Hapana. Sauti ya mke wangu naijua.
Hebu tulia hapa. Mke wako anatafuta nini humu chumbani?
Huko nje usikie sauti ya mwanamke huko kwa majirani wenzako.
Kwa kama ni mke wako, tulia. Supo na mimi, hebu tulia. Wewe tena kupigwa huko mwanaume, wewe Wewe unajua yupo na nani huko nenda?
Sikiliza. Mke wa mtu ni sumu.
Kapigwe shauri yako, mimi nakuacha. Eh? Ukienda kupigwa huko kwa hiyo unaenda huko wewe. Rudi. Wewe unajikuta na Mungu wangu. Unajua yupo na nani huko?
Nani?
Oya bro, toka nje.
Wewe nani? Karibu, vipi?
Oya sikiza blaza. Kuna mtu wangu ndani huko.
Yaani una uhakika wa kwamba kuna mke wako?
Blaza. Naijua sauti vizuri ya mke wangu.
Oh, asikiliza bro. Ile nikikuangalia wewe ni mtu mkubwa na akili zako timamu na familia yako, hasa mke wako uko analetwa nini?
Oya bro, mke anauma. Namtaka mke wangu.
Blaza, na mtoe mwanamke alo ndani. Akija kuonekana sio mke wako, utailipa mara mbili yake. Ndio nakwambia. Baby.
Yes, baby.
Hem, njoo mara moja. Bibi, mbona shangaa?
Blaza, samahani sana.
Kuhusu nini?
Yaani mwanamke anafanya sana sauti ya mke wangu. Kwa hiyo naomba nisamehe.
Hem, subiri. Baby, wewe unamjua?
Mimi simfahamu.
Oh, wewe unamjua?
Naomba nisamehe.
Mbona gonga ovyo ovyo tu, yani watu washapumzika wapo na mambo yao, alafu unaleta shodo. Acha hizo bana. Choma ndani baby.
Ah, Simba. Wewe kweli Simba.
Ndio mi Simba. Siungurumi polini tu, siku hizi na unguruma hadi mjini.
Ah, sema nimeolewa. Ningekuwa sijaolewa, ningekuwa nakuja kulala kwako. Ili ni faidi na ambavyo sijavipata.
Usijali. Kuna siku itatimia.
Tashukuru sana kipenzi changu.
Simba.
Mke wa kiongozi amepagawa na Dudu Washa. Huyu jamaa jina lake anaitwa Simba, ila kitaa wamembadili na jina. Johari naye kalitamani ili penzi, anamchiti mumewe.
Nyanda,
Ambie.
Hii ni mara ya tatu sasa, lakini leo nimeamua nije kwako tuzungumze.
Kuhusu nini tena rafiki?
Nahitaji kujua kwani wewe unafahamu nini kuhusu mimi?
Kaka, humtimizii tendo mkeo?
Huyu nani?
Hivi wewe nani? Mbona unanishobokea?
Simba, huyu ni nani?
Nakushobokea eti?
Huyu hata mimi simjui. Huyu chizi huyu.
Hebu tuchanganye.
Wewe unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Na mimi ni mke wa kiongozi hapa mtaani. Unanifanyia nini hichi? Hauelewi nini kama mimi ni mke wa mtu?
Uwe nani kakwambia?
Kama unavyonijua, mimi ndo mtandao mkubwa hapa mjini.
Bado nipo kwenye mafumbo. Hebu nifumbue.
Kuna jamaa wanamuita Simba. Huyo ndo anayetembea na mkeo.
Nini? Simba.
Ndio.
Yaani Simba huyu huyu muhuni muhuni huyu.
Huyo muuni unayemuona wewe, huyo ndo anatoka na mkeo. Na sio mkeo tu. Hata vijana wengine huko mtaani anawamegea sana wake zao.
Haki Mungu, nitaua mtu. Nitaua mtu.
Blaza, calm down. Punguza papara. Mambo mazuri hayahitaji haraka.
Simba, nimesikia habari yako kwamba wewe ni kiboko.
Mimi ndo Simba mnyama aka Kiduduwasha. Ukipenda niite mpelekea moto.
Sawa. Basi mimi nataka nione huo moto wako.
Au sio?
Yeah.
Let's go. Twende geto.
Ila ni mara moja tu maana mume wangu nampenda.
Wewe twende geto.
Yaani mimi silali usiku, kesha lindo kwa ajili yako wewe mwanamke, lakini kumbe unapoondoka unanichiti.
Mimi sikuchiti mume wangu.
Unanichiti. Haunichiti eh?
Sikuchiti mimi.
Simba ni nani?
Mimi simjui Simba.
Simba ni nani?
Simjui.
Mimi unanikompea na wahuni? Unanikompea na wahuni?
Mimi simjui, simjui Simba.
Sasa huyu anayekupa jeuri leo unaenda kumuonyesha, leo unamuua.
Simjui mimi. Simjui.
Unajifanya malaya sana. Huyo mwenzako atanikoma.
Kwa mpenzi.
Niambie.
Ndio nataka uondoke.
Sio nataka nilale jamani, stari au hujatosheka?
Bwana, unanifurahisha mwanangu leo.
Hata wewe pia unanipa vizuri.
Nakupenda mpenzi wangu. Sawa.
Nakupenda pia.
Karibu tena. Sawa.
Asante.
Yaani wewe. Mama yangu leo nakuua.
Mke wa mlinzi amepagawa na penzi la Dudu Washa. Mke wa mlinzi amedata na penzi la Dudu Washa. Hata mke wa kiongozi amedata na penzi. Hata mke wa kiongozi amepagawa na Dudu Washa. Huyu jamaa jina lake anaitwa Simba, ila kitaa wamembadili na jina. Johari naye kalitamani hili penzi, anamchiti mumewe kwa sababu ya huyu jamaa eh.
Pina. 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 Pina.
Kuna upungufu wa nguvu za kiume, utaishi kwa shida sana. Na hayo ndio yaliyonikuta mimi. Mwisho wa siku mke wangu amefaidika na duduasha na hakika amemuwasha kisawasawa. Tukutane msimu wa pili.
Du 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 dudu washa du du.